Unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia.
Mjomba, mimi naona ni waage sasa, maana najua nyumbani hawana taarifa mimi nilipo toka asubuhi. Kibaya zaidi simu yangu imezima na toka nimeipeleka jana chaji sijaifuata. Mimi nadhani tutaonana baadaye mjomba.
Mjomba, mbona mapema?
Ya, nikawatoe wasiwasi kwa sababu najua watakuwa wameshanitafuta sana.
Subiri hata maji. Selina! Selina!
Abe.
Njoo mwanangu. Afu mwenzio yuko wapi?
Nafikiri atakuwepo ndani.
Zena!
Be mjomba.
Njoo. Selina, umo ndani bado? Mgeni anataka kuondoka huyu.
Miogo inakaribia kuiva saizi, vumilia walau dakika 2 tu upate kikombe kimoja cha chai.
Selina, mimi hapa ni nyumbani, kwa hiyo kuhusu kula wala hata usiwe na hofu, muda na wakati wowote nikikikuta. Alafu kabla tujafika polisi kuna sehemu tumepita. Unaona? Mimi naona ni waage.
Basi sawa, lakini binafsi nakushukuru sana kwa hicho ulichotufanyia hapa nyumbani. Yaani nakuombea Mwenyezi Mungu akujalie.
Selina, yaani kwa shukurani hiyo inaonyesha kabisa unanitenga kama mimi sio mmoja wa familia. Ili mimi nimefanya kama jukumu langu, lakini pia anayepaswa kushukuriwa zaidi ni mjomba. Mimi nimekuwa kama msindikizaji tu. Mjomba amepambana toka mwanzo. Tunashukuru Mungu kwamba tumefaulu.
Na wewe pia.
Basi nashukuru mjomba. Mimi nadhani tutaonana.
Na. Basi kila la heri mwanangu.
Haya, asante.
Haya, tuko pamoja.
Zena, unakwenda wapi?
Baba, sina msindikiza Jeremia.
Rudi hapa. Zena, sitaki mazoea na Jeremia. Kama sababu ni hivi vimisaada, naomba mpeleke kituo cha polisi au mkanifunge jela kabisa.
Lakini baba, watu wamekutoa polisi bado tu unawachukia, eh? Kosa lake ni nini sasa Jeremia baba?
Sitaki niendelee kubishana na wewe. Sitaki. Tofauti na hapo nitakuvunja vunja hiyo miguu. Na sababu itakuwa ni huyo Jeremia huyu. Waendelea, utaniona.
Shemeji, hivi unavyofanya sio sawa.
Sasa shemeji, mimi nataka nikuulize kitu. Kona unaamua kuungana na huu upumbavu huu? Unauunga mkono kweli? Ha?
Shemeji, mambo mengine tumia busara na hekima. Sio hivyo unavyofanya shemeji. Wewe kila kitu ni ukali tu. Kila kitu ni ukali. Huwa hatuendi hivyo shemeji.
Sasa shemeji, wewe unakoelekea naona hatuko sawa. Sasa basi, naomba endelea kuungana na hao wenzio. Huo upuuzi muendeleze tu. Na mkiona sifai, unganeni, mkusanye kikosi, munichukue, mumpige pingu, munipeleke kituo cha polisi, nifie huko kuliko kwenda kukaa hapa nateseka nateseka hivi. Mimi misaada ya masimango kwa Simoni huwa sitaki. Sitaki. Na taarifa nyingine, siku kiona kuna tatizo lolote ile limenikumba mimi, sihitaji nikuone wala ufike. Niache nife kivyangu, nitakavyo kwenda ni hivyo, nitakavyo kufa ni hivyo. Sihitaji msaada na mtu yoyote yule.
Hatari sana. Selina.
Abe mjomba.
Selina. Mimi naondoka wanangu.
Mjomba. Mjomba. Mjomba usiondoke mjomba. Mimi hadi nachoka. Sasa baba kila siku anaharibu, Haya nayo ni maisha gani sasa? Yaani baba sijui anakuaje. Mtu ndo kwanza kasaidiwa katolewa polisi saizi. Badala amshukuru mjomba kwa alichomfanyia, ndo kwanza anaanzisha tena kelele zingine. Hivi babangu ataishi hivi mpaka lini? Zena mdogo wangu, tambua kuwa chozi la mwenye haki lidondokapo huwa sumu kwa mwenye hatia. Ukiyafikiria hutoyamaliza, na ukiyaishi yatakuumiza. Huu sio wakati wa kulia, ni wakati wa kupambana kuhakikisha unakipata kile ukitakacho. Sawa mama?
Dada,
Niambie.
kweli nimeamini maisha tunayoyaishi ni sawa na kitabu cha hadithi. Kila panapokucha lazima ufungue ukurasa mpya.
Nikisema nimekuelewa nitakuwa najiongopea mwenyewe. Ni nini maana ya usemi wako?
Maana yangu ni kwamba yaani baba wakati ametolewa polisi na msaada wa Jeremia na mjomba, niliamini kama angebadilika, lakini cha ajabu ni kama tu amefungua ukurasa mpya wa maisha yake.
Mdogo wangu, amini kuwa sio kila mzee aliyezeeka ana uwezo wa kutatua jambo kwa busara na hekima. Sina maana ya kumkosea heshima baba yetu kwa usemi huu. Binafsi nadhani kuwa baba yetu ni sehemu ya wazee waliozeeka tu, kwa sababu kuzeeka ni sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Wala hata umkosei heshima baba, uko sahihi kabisa. Yaani tabia ya baba ni sawa na pembe la ng'ombe, halifichiki hata kidogo.
Basi mdogo wangu Zena, jitahidi kumwelewa baba, maana sasa naona umeanza kumwelewa. Ukiushinda moyo wa baba na vita vinavyoendelea hapa nyumbani kuhusu Jeremia, hapo ndipo utakapoweza kuushinda vita itakayojitokeza huko kwao na Jeremia. Hata moyo wa Jeremia pia utaushinda mara mbili hapo. Simama, pambana, acha kulia. Sio wakati wa kulia huu. Utalia hadi lini? Simamia haki yako, hakikisha unaipata. Mimi niko pamoja na wewe, niko upande wako mdogo wangu. Futa machozi. Hakuna sababu ya kushinda ukilia, bali kuna sababu ya kuongeza ujasiri na kufanikiwa zaidi.
Basi dada, sintolia tena, kweli sintolia tena, na nitapambana
Kweli? Hayo ndio mambo sasa.
na kuahidi
Kaa unalia lia saa. Nitafurahi nikiona unapambana kweli kwa ujasiri, sio kwa kulialia bana. Sio hivyo.
silii tena.
Basi ngoja mimi nilikuwa namaliza maliza huko nikawa nakutafuta huyu, mbona simuoni, tumalizie vyombo, ndo nikaja huku kukuangalia. Ngoja nikute namaliza maliza, unyanyuke twende huko, usikae huku mwisho uje uanze kulia tena bure.
Ndio mwenyekiti, sasa nimekuja. Umeniita eti?
Nimekuita zaidi ya mara tatu. Leo ndio ulikuwa wapi?
Yaani kama mwenyekiti bana utafikia kajui. Mimi sina kaka kwenye mang'ombe polini, kwani wewe hujui kama mimi nakaa kwenye mang'ombe?
Sasa hujui kama umeshtakiwa umelisha mazao ya watu?
Si ndo nimekuja sasa mwenyekiti, kwani unasemaje sasa? Si ndo nakusikiliza hapa eti?
Unalisha mazao ya watu, unaitwa ili tupate suluhu, hautaki kuja. Wewe unawaza nini wewe? Kuna nini? Tatizo ulionao ni nini? Alafu ukiwa unaitwa na serikali, uwe unawahi kuitika.
Eti serikali kama mwenyekiti bana. Yaani niache ng'ombe kwa sababu ya serikali iko wapi sasa hapa?
Kwa hiyo wewe kumbe hicho wanachokiongea huko mtaani ni halali. Wanadai unalisha mazao yao, wakikwambia unawajibu jeuri kisa una mali, si ndio?
Mwenyekiti bana, utuli mitoro tu, yaani hatujui kutafuta mali. Yaani kanalima hata tuta moja, mahindi ya Kigoma yamekomaa tu yamekuwa mekundu, kiza kushida kangu kalishejiwa kwa. Mimi nimelisha wapi?
Sikiliza. Umeshtakiwa, umelisha mazao, umeitwa mara tatu, hutaki kufika, si ndio? Unadai uko polini. Hivi wewe unahisi ningeandika barua hawa watu wakaenda polisi, wewe ungetoka wewe?
Pache polisi kujonishitako nene.
Walichokuwa wanakiomba ni barua kwenda polisi, wanataka uwalipe.
Sasa wanaenda polisi ili nikafu. Sasa mwenyekiti wao unashindwa kukamaliza kwa kanani tu, sukamalize unataka nifungwe sasa afu.
Sasa walipe.
Kocha nikwambie mwenyekiti, mimi nikuletea hata madumu mawili ya maziwa yamejaa kabisa ambayo yana maji hata kidogo. Achana na yule mkulima. Unajua tuwe tujinga tu tuwe tuvivu. Nikuletea maziwa hapa sasa hivi.
Wewe NTEMI, wewe unamaanisha unataka kunipa rushwa?
Sasa rushwa hii ndio kiruru.
Niachane na haki ya wananchi wangu, unataka kunipa rushwa?
Rushwa si mimi nimesema maziwa, kwani mimi nimesema marushwa ndo nani?
Kwa hiyo ukinipa maziwa nikachukua nikatumia wale nikaachana nao, unahisi nitakuwa nimetenda haki? Hii si rushwa itakuwa imetumika hapa? Sikiliza, walipe. Tena wanadai hela kiasi kidogo tu, 50,000. Walipe hela yao.
50,000. Yaani mimi nilipe 50,000 na katuta kenyewe kalikuwa kamoja tu afu mahindi yamekomaa hivyo. Sibachole tu na mali. Yaani wana nilipa 50 mimi. Siwezi kulipa 50, labda ukawape wewe sasa mwenyekiti.
Hivi wewe ukoje wewe?
Nikoje sindo
Wewe ukoje? Umeharibu mazao ya watu, unaambiwa kuwalipa, unaona ajabu sana. Yaani wewe unashangaa sana.
50,000 nalipo nene 50,000 na nalinipa nani lulu? Yaani mlipe 50,000 kale katuta kamoja tu wali mangolo ngolo ngwena wina 50. Bebe.
Kumbe unajua umefanya kosa, umelisha na unajua ni tuta moja. Hizo siku zote na kuita hauji. NTEMI,
Kocha, alafu tumahindi twenyewe tulikuwa tufupi kabisa tuwe tumekomaa, alafu nimpa 50. Anataka kutajirikia kwa ntemi eti.
hebu sikiliza, sikiliza. Sikiliza NTEMI. Utafungwa. Hawa watu watakufunga. Sasa hivi vikesi kesi unavyo vingi. Sasa sikiliza. Walipe hiyo 50,000.
Kwani walisema zile ndama zilizolisha pale zilishiba?
Sasa habari ya kulisha mazao mpaka ndama zishibe, huoni hili ni tatizo jingine? Hebu fanya hivi, walipe, malize huu mgogoro.
Sasa kama hazikushiba na walipa nini? Sawa sasa mwenyekiti nitawaletea hata 30 eti.
Hapana. Lipe 50,000 wanaohitaji. Walipe 50,000 ili kesi ishe. Ukaishi kwa amani na wao waishi kwa amani. Alafu kama unachunga ng'ombe zako, chunga, uwe makini, usilishie watu. Hawa ni wananchi wangu na wewe ni mwananchi wangu. Mimi sitaki kelele kati ya wananchi wangu na mwananchi. Nataka tuishi kwa amani, ndio maana mkanichagua mimi mwenyekiti wenu.
Basi mimi nitakuletea sasa jioni niende kwanza.
Fanya uilete hiyo hela.
Ila mwambie na atafute mali, sio tukua natafuta kwa kina NTEMI.
Na wewe uchunge ng'ombe zako vizuri.
Wewe nakuletea maziwa hapo.
Ah! Kama wafugaji ni hivi, basi wana kazi.
Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi?
Wewe Jere. Jere, simama hapa hapa.
Mzee wangu, kuna shida?
Ndiyo. Shida ipo tena ipo kubwa tu.
Na shida gani hiyo babangu?
Jere,
Naam.
naomba unisaidie kitu kimoja. Na kama utanisaidia kwa hilo, utakuwa umeniepusha kwenda jela.
Ni kitu gani ambacho nataka nikusaidie ili usiende jela mzee wangu?
Shida yenyewe ni wewe kuachana na Zena. Na kama utanisaidia kwa hilo, nitakushukuru sana. Maana siwezi kurudi jela tena.
Mzee wangu, nasikitika kusema kwamba sitokuwa na msaada kutokana na hiki kitu ambacho nataka nikusaidie. Kifupi niseme kwamba hili swala lipo nje ya uwezo wangu. Na kama nitasema kwamba naweza nikakusaidia, basi mimi nitakuwa mnafiki. Kwa sababu siwezi kupingana na moyo. Moyo wangu unaniambia unampenda Zena na siwezi kupingana nao kabisa, na huo ndio ukweli.
Sasa kwa kuwa umeshindwa kunisaidia kwa hili, naomba kile nitakachokichukua, maamuzi nitakayoyafanya, tusije tukalaumiana. Maana huwa siku zote wahenga wanasema kusikia kwa kenge mpaka damu ivuje sikioni. Nadhani utakuwa umenielewa.
Niseme tu kwamba mimi niko tayari kwa lolote, isipokuwa tu kama kutakuwa kuna kitu ambacho kitakuwa ni cha kumzuru Zena, kitu ambacho najua wewe huwezi kukifanya kwa sababu yule ni mwanao. Ila kama ni kunizuru mimi kwa sababu ya Zena, mimi niko tayari. Na nasikitika tu kusema kwamba nimekosa msaada kwenye hili. Utanisamehe sana baba yangu.
Huyu acha niende jela.
Isabela. Isabela jamani.
Minza. Mambo.
Poa vipi?
Safi tu mzima.
Mzima. Kwa hiyo mambo kabisa kunifungia hivyo vioo hunisikii.
Mwenzangu, mimi sijakuona.
Nilivyokuita hivyo.
Kweli sijasikia na ndio maana hapo niliposikia nikasimama.
Haya, hatuonani mwenzangu, shida nini?
Mimi naona hatuonani shogangu ni kwa kuwa hatutafutani. Na kama tungelikuwa tunatafutana, hili swali leo lisingekuwepo.
Basi poa shogangu, nimekumbuka kitu. Nina huo ubuyu. Hey, nina ubuyu. Twende nikakusogea hapo.
Hivi Minza umewahi kukosa ubuyu kweli? Haijawahi kutokea. Haya, nigeie ubuyu mwenzio na mimi nichechuke maana hapa saizi moyo uko.
Hey, ubuyu wenyewe huo ni yule anayejiita tajiri wa kijiji.
Nani huyo NTEMI?
Huyo huyo. Swala la kwenda kutoa mahali kwa yule dada limeiva shoga. Upo.
Usiniambie Minza.
Hey. Ndo nishakwambia sasa. Yaani tunavyoongea hivi, saa yoyote, muda wowote, mahali kwa yule dada zinaenda kudondoka.
Sasa vipi kuhusu shoga yetu Vero? Ndo kaachwa moja kwa moja au NTEMI ana mpango wa kuwa na wanawake wawili?
Best. Mimi mwenyewe kwa kweli hata sielewi. Lakini ngoja nimsubiri rafiki yangu Vero aitoke huko mjini, maana nikisema nimpigie kule aliko. Kama unavyomjua shogangu.
Ila Vero naye angeacha ukorofi. Mbona NTEMI baba watu yupo vizuri tu. Mimi namuona hana makuu na mtu.
Wewe mengine hayatuhusu. Kuhusu ukorofi mama, huwezi jua nini kule kinapelea. Upo?
Nipo. Alafu kitu kingine Minza. Tausi ndiye alikuwa mshauri mkuu. Ona sasa leo mtoto anakwenda kulelewa na mama mwingine. Huoni kama hapo amkutumia busara Minza?
Hapo napo ni neno. Halafu umenikumbusha kitu. Nina siku nyingi Tausi simuoni.
Tausi si aliondoka na Vero kurudi mjini. Japo nasikia sikia Tausi karudi kwa mume wake.
Ha? Kwa hiyo unamaanisha Tausi hatorudi tena hapa kijijini kwetu?
Sasa arudi kufanya nini? Labda tu katumisi mashoga zake kuja kupiga piga umbea, lakini hakuna kitakachomleta haswa, labda kugonganisha vidole hivi. Hicho ndio kitakachomrudisha hapa kijijini.
Yule mama nimsubiri rafiki yangu Vero atoke huko mjini, maana nimemisi. Yaani nimemisi kupiga naye umbea yule.
Vero mwenyewe anarudi leo. Nadhani tutaonana kwao pale akija. Maana pale kwanza tumeshapazoea kama nyumbani kwetu, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe mchana. Nikiweka pale mguu wangu tu. Mtoto watu sina wasiwasi, nipo huru kama nyumbani.
Wewe ina maana Vero anarudi leo?
Anarudi leo. Kwani ulikuwa hujui?
Ndo nimezipata sasa. Basi poa. Wewe nenda kanunue unachokwenda kwenda kununua, tutakutana basi pale baadaye, sawa? Halafu usije ukawa unanidanganya.
Mwenzangu mimi nikudanganye nini? Hata siwezi kukudanganya.
Basi kwa maana nakujua nawe mipango yako, waga ni ya mbili tatu inabadilika.
Nakwambia vile unakuwa wa kwanza kufika pale. Namsubiri Vero.
Basi poa, baadaye. Na uwahi.
Poa. Minza.
Zali nimekuona shetani usiyekuwa na kisogo wewe, hauna mbele wala nyuma, usiyejitambua, mbwa koko, kuku wa kizungu usiyetaga wewe. Sasa basi, leo umeingia kwenye 18 zangu, leo umeingia kwenye 18 za Nyanjige. Nitakuonyesha huyu ni Nyanjige au ni nani.
Mpe mama we.
Hivi wewe Unajua na kuangalia sikumalizi eh?
Hey.
Kwa kitu gani ambacho uko nacho cha kunifanya mimi nisilale usingizi wangu kwa amani, nisienjoy mapenzi yangu mimi na mme wangu Jeremia, sipumui, sina amani? Kwa urembo upi uliokuwepo nao wewe, labda wakunizuzua mimi mpaka mme wangu Jeremia anikatae? Kwa kipi labda?
Kwa urembo gani ulionao? Hebu mwangalie wifi yangu. Geuka. Unamuona huyu? Huyu ndio wifi yangu. Upo. Na huyu ndo atakaye kuwa mke wa kakaangu Jeremia.
Kabisa.
Sio wewe mchawi mkubwa. Sijui umenielewa? Hey. Aha.
Mmenisimamisha hapa, nimesimama hadi muda huu sijajua lengo lenu ni lipi. Maana mmekuwa kama watu wa Injili, mnataka niokoke au?
Na bora hiki kichosamisha hapa ungetaka kuokoka. Na kingine zaidi, sasa kwa taarifa yako, okoka kuachana na kaka yangu.
Ndio.
Ukae mbali na kaka yangu.
Hiyo ndo point.
Si ndio unaelewa?
Hiyo ndo point.
Yaani wewe uchawi uliomloga kaka yangu ni mchache sana. Yaani tena umetumia wa kawaida. Sijui unanielewa?
Point. Ndio, mwambie.
Kaka yako hilo jambo ongea naye yeye kama anaweza kuniacha, lakini kwa nyinyi tu mnavyonipigia kelele hapa, sauni mimi kuachana na kaka yako.
Aha. Unajidaia uchawi wenu, si ndio?
Ndio huyu itakuwa.
Unajidaia uchawi wenu?
Kabisa. Usione hapo unababuaje babuaje unaongea, nimekaa kimya na kusikiliza, ukaona labda mimi na wewe tunaendana. Sawa. You're not my type. Unaelewa vizuri. Afu yani mimi na wewe ni vitu viwili tofauti kabisa.
Yes.
Hatuwezi tukaendana. Mimi ni mtoto wa mjini, mimi nimetembea, mimi nimeelimika, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hebu jua unazungumza na kina nani na kwenye wakati gani, sio unalopoka unalopoka, na uwe na adabu wakati mwingine, na hili ni onyo, ujitambue.
Unaona kwanza ninavyokutazama na kuonea hapa. Nisikilize nikwambie. Wewe unasema huyu ni fyako, huyu naye anasema mimi nimesababisha yeye akataliwe. Sasa siwaelewi mnavyojikanyaga kanyaga. Cha kwanza ulichosema kakako nimemloga ni kweli. Ni kweli nimemloga tena haswa, ila sijamloga kwa uchawi kama mnavyowaza wala mzizi, ila nimemloga kwa mahaba. Kwa hiyo zungumzeni naye
Si kwa mahaba. Unaongea umejiamini kwa mahaba. Makungwi tuko hapa tumekaa tumetulia. Tuliofundwa tukafundika. Tunafunda watu na hawaachiki. Tunaojua mapenzi staili zote. Mwanaume ukimkalisha staili hii anapewa, mapenzi haya anapewa, kiuno kinatikisika, sio kigumu, angalia unakionaje? Lakini wewe mshamba mmoja wa hiki kijiji umekalia kulima kulima, mwangalie sura yake mwenyewe. Kaa. Heti fundi wa mahaba. Kwa kipi?
sasa. Dada, kama wewe bwana unampa kila kitu, ya nini kutoka kwako anifate mimi? Kwa nini akukatae?
Si mchawi. Mchawi.
Mchawi huyo.
Nawashukuruni kwa kunikumbusha. Jibu unalo dada, ni kwa nini wewe hakutaki ananitaka mimi?
Dada umezaliwa tumbo moja.
Kwa hiyo sina muda wa kujibizana na wapumbavu na watu wapuuzi.
Umemloga ndio maana. Alafu unajua hivi kwanza tunamwachaje?
Kwenda huko.
Tunamwachaje wifi yangu? Unajilingia wa uchawi mshenzi mmoja wewe. Hey.
Hebu tulia Nyanjige. Ukiniona mimi nimenyamaza kwa sababu vita vyangu havitajigi nini fujo. Kwa leo atakuwa ameshinda, acha tumwache aondoke.
Tumwachaje huyu mbwa mmoja huyu mzungu sijui katoka pia hata visa anakaa kwenye nchi yetu afu anatutawala kiasi hiki.
Tayari ushasema hana visa. Punguza jazba.
Hey.
Sijui unanielewa? Punguza jazba. Mimi ndo Jeni. Alafu mimi ndo stilingi wako. Sawa? Alafu mimi ni shina na wewe uko kwenye shina. Achana na yule matawi, muda wote anatoka. Kinachokutoa mishipa nini? Kinachokukunjisha sura nini?
Jeremia wifi, wewe mbwa mimi nitakuonyesha.
Hivi wewe si uko na sterling? Mimi ndo Jeni, mimi ndo mwenyewe. Nikiunganisha na mitambo ya mamangu, hapa lazima uingie ndani kwetu.
Sasa wifi, nataka nikawaamshe na jeshi la mama yangu. Twende nikachukue mtandio. Huyu mbwa wallahi nizaliwe upya. Mimi ni Nyanjige, mama Nyanjige.
Taratibu bana na wewe.
Nyanjige.
Wewe usitumie uchawi, huyu ni mpumbavu tu mmoja.
Na mbona analoga?
Na kwa taarifa yako hivi, mwambie na wewe baba yako.
Hey. Ndio, mwambie na mama yako na babu yako marehemu wote na waua mimi na wafyekelea mbali na uchawi.
Siku nikiwakuta wewe twende twende.
Subiri.
Dawa unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we,